Kama unavyojua ni Samakiba Foundation. Tumeanzisha foundation kwa ajili ya kwanza kabisa kusaidia jamii, sio kwa sababu ni formula. Ukiwa public figure lazima uwe nayo. Wengi wanaweza wakajisaidia jamii bila hata kuwa na foundation, lakini lazima uwe na moyo huo, sababu kutoa ni moyo. Yeah. Kwa hivyo kitu ambacho kipo hapa ni kusaidia jamii kama tulivyofanya last time. Tuliweza kupata support kutoka kwenu waandishi wa habari, lakini sio kama ilivyojitokeza kwa kipindi hichi, Kwa hivyo ni kitu ambacho kwanza kabisa sisi binafsi kama Samakiba Foundation tumejisikia faraja sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana wazi, ila last time tulikuwa tumedelay kufanya promotion mapema, lakini kwa sababu ukipotea mara ya kwanza njia, basi ukija kupotea tena mara ya pili, basi utakuwa kiazi. Umeelewa? Kwa sasa hivi tumejipanga vizuri, na kama hivi mlivyoona, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini lengo ni kusaidia jamii, na tumeona mianya ambayo imejitokeza na opportunities. Last time tuliweza kufanya katika upande wa elimu tu peke yake, lakini kwa sababu Watanzania wako wengi na wapenda burudani wako wengi na burudani tofauti tofauti, muziki na nini, kwa sanaa kiujumla wako wengi, tukaona basi tusaidie na wengine. Kuna albino, albinism na vile vile kuna walemavu, kuna watoto yatima vile vile. Ni tunachotaka ni kuencourage na wengine ili waone kwamba hichi tunachokifanya sio tu kitu cha kujionyesha ama ni nini. Hapana, sio kila mtu anaweza kufanya. Kutoa ni moyo kama nilivyosema, sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hivyo wewe mwenye kidogo unakapochangia utatuwezesha sisi tukufikishie kile kidogo chako. Mwenyezi Mungu akulipa kwa kile kidogo chako, kwa mchango wako uliotoa. Ukifanya kidogo kwa wengine, kidogo kikiwa kingi kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo ndio maana tumeona tuweze kufikisha hii kwa jamii. Sio tu kwamba tumejitolea sisi pekee yetu kama Samakiba kufanya hili, hapana. Tunataka na wewe Mtanzania, mpenda burudani ya sanaa, hata usiopenda burudani vile vile, kuparticipate katika hili, kwa sababu kusaidia ni tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hivyo lazima tufanye hilo swala. Ndio maana tumeunda hii taasisi yetu, na tunaomba Watanzania mtuunge mkono, sio tu leo, kesho, kwa sababu ni taasisi endelevu. Mimi na mwenzangu Mbwana Ali Samatta, kiukweli hatujawahi kukaa na kuzungumza na wajuza tu, hatujawahi kukaa na kuzungumza haya masuala, lakini watu wema hukutana, mtu mwema hukutana na mtu mwema siku zote, na vile vile jambo likifanywa kwa moyo mmoja ndo success inapokuwa. Ningependa tuungane siku ya tarehe 2 Jumapili. Kiukweli lengo ni kuwafurahisha wale ambao wanajihisi wanyonge, kuwasaidia. Sio kwamba tunasaidia shule elimu kwa serikali imeshindwa, hapana. Tunataka tuonyeshe kama sisi public figure wa Tanzania walitukubali, lakini nataka tuonyeshe kwamba sisi pia tunatamani kuisaidia serikali. Sio kwamba serikali imeshindwa, tunatamani kusaidia yale mapengo, kuona. Najua wako busy, wana kazi nyingi za kufanya, lakini haina haja ya kuwashurutisha katika vitu vidogo kama hivyo. Ni sawa sawa unarudi nyumbani eti umechafua kidogo shati hapa, unaona mke wangu atasafisha au mama atasafisha. Haina shida, unachukua maji kidogo unasafisha, unamsaidia. Ni vitu vidogo tu. Kwa hivyo hivi ni vitu vidogo ambavyo tunaona vimepelea pelea, sisi tumeona na sisi tuwashirikishe wananchi, basi tusaidie kwa pamoja, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, na tumechagua shule ya msingi kwa sababu hata gorofa haliwezi kusimama kama halina msingi. Sisi wenyewe tusingeweza kusimama kama hatujapitia msingi. Msingi means kwamba foundation yako ndio imekujenga wewe sasa hivi umekuwa mwandishi wa habari, imetujenga sisi tumekuwa watu fulani. Umeelewa? Kwa hivyo msingi ni muhimu, that's why tumeingia katika shule za msingi.
Nafikiri ameongea mengi ndugu Kiba nafikiri ameongea mengi ambayo mengi ni mazuri, na nafikiri amemaliza kila kitu, kwa sababu nilikuwa nafikiria sasa hata nini niongee baada ya yeye kuwa ameshamaliza kila kitu. Hawa wenzetu wanaweza kuongea. Mi kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwanza Watanzania wote kwa jinsi walivyoipokea hii charity game mwaka uliopita na jinsi ambavyo inaonekana wataipokea kwa mwaka huu, kwa sababu ndo kitu kikubwa tunachokitaka kwamba Watanzania ambao wana uwezo wa kupata hata 1000 2000 kuja uwanjani kupata furaha, lakini vile vile wanakuwa tayari wameshasaidia watu wengine ambao hawana hicho kitu kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Watanzania ambao wamelipokea hili jambo na wanalisapoti, lakini vile vile wadhamini ambao wanadhamini, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri nao pia wanasaidia, hamna chochote ambacho wanakirudisha, kwa sababu kuna kosti nyingi sana za kulipa viwanja pamoja na watu wengi, waamuzi, labda let's say polisi na nini, kwa sababu unajua tena kwenye jambo la watu wengi anatakiwa kuwe na ulinzi. Kwa hiyo tuwashukuru na wao pia kwa kuweza kudhamini, kwa sababu ya wanajitolea. Lakini mwisho wa siku ni washukuru nyinyi ambao mnapeleka taarifa, kwa sababu bila hivyo nafikiri lingekuwa jambo gumu sana kama ungekuwa hakuna taarifa. Ibidi tuanze kupita nyumba mpaka nyumba kuweza kumchomoa mtu na tumwambie kwamba bwana tuna mechi, kwa hiyo mje. Kama alivyosema Ali, hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo si siku moja ya tarehe 2 ambako kiingilio kinapatikana tukaenda kusaidia watu kama alivyosema, lakini unaweza pia kusaidia wakati wowote ambao unajisikia 100, 200 mradi, kwa sababu foundation tayari imeshapatikana, watu waweze kusaidiwa. Kama una uwezo wako na wakati huu bado hujakuwa vizuri, labda umepata baadaye, unaweza kusaidia pia dawati moja madawati mawili, au kumsaidia mtu mwenye uhitaji wowote ule. Hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo sina mengi mimi ya kuongea, nafikiri mengi nimeshamaliza Kiba, na naomba tupeleke taarifa, watu waje, tusapoti wengine, ndio jambo kubwa hilo. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Kwa hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa wewe weka tu matokeo huko bana, game itakuwa Jumapili lakini atafungwa mtu 4. Ndio hivyo, ndio kweli huo.
Unajua
Asante.
Ili tusiongee, ili tuwaache washinde kwanza.
Ai.
tuache.
Jamani, tunaona Man City, si Barcelona, kikosi kipana ndo kinaleta ushindi, si ndio?
Tuache hayo. Hayo tuache.
Kwa mimi ni kama Guardiola.
Lakini sababu pia zinakuwa zina limit. Huwezi kutoa timu nzima eti ukai mambo gani?
Leta, weka kikosi kipana.
Manara anaongea na mganga pale.